TV. Unatazama An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya himdihi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuko kwenye harakati yetu ambayo unwani ni lamhatu mujiza fi ilmi tauhid, ambayo wiki iliyoisha hatukuweza kuhudhuria kwenye jalsa kwa dharura ambayo ilitupata, na leo tumeunganisha jalsa yetu hii na nukati ambazo tuliziacha kuzizungumzia katika jalsa iliyopita ilikuwa ni kuja kueleza masharti ya la ilaha illa Allah au shurutu za la ilaha illa Allah, shurutu la ilaha illa Allah. Na hizo ndizo tutakazoanza nazo leo insha Allahu taala. Tuzitaje zile ambazo tumekadiriwa kuzitaja, tukiweza ni zote, tukiweza ni baadhi na kuendelea. Katika kufahamu hizi shurutu za la ilaha illa Allah, nafikiri tulifanya jalsa ambayo ilichukua maudhu kadhaa, takriban zilikuwa ni maudhu kama 20 hivi, au ni jalsa 20 ambazo tulizifanya hapa baada ya swala ya alfajiri, tukawa tuna tafsiri au tunasherehesha kitabu Tahriru ma manna Allah bisharti la ilaha illa Allah, tukakieleza kitabu hiko, na hizo hizo shurut ndizo leo tutakuwa nazo pia. Lakini tofauti ya hapa na kule ni kwamba kule kitabu ilikuwa kimeeleza kwa upana zaidi, ama hapa shekhe ameeleza bil ikhtisar, kwa kufupisha, kwa sababu kitabu hiki hakikubeba unwani yake si kuzungumzia masharti ya la ilaha illallah, bali kuna anawinun kathira, kuna unwani nyingi. Masharti ya la ilaha illallah wametofautiana wanaochuoni, kuna wengine wanasema ni 7, kuna wengine wanasema ni 8, wengine wanasema ni 9, na kuna wengine wanasema ni 10. Popote itakavyokuwa, madamu itakuwa kila sharti ambayo itazungumzwa na itatolewa dalili itafikiana na dalili katika Qur'ani na Sunna, itakuwa ni jaiz. Kwa hivyo hakuna ulazima ni kwamba lazima ziwe ni 8, lazima ziwe ni 9 au lazima ziwe ni 10. Zozote zitakazokuwa. Haya ni masaili ya al-istiqra'u wa tatabbu. Al-istiqra'u wa tatabbu, manake wanawachuoni wameingilia kwa ndani ndio wakaziweka hizi dhawabit ama hizi arkan. Sharti ya kwanza inaitwa al-ilmu bima'naha. Hii ni sharti ya kwanza min shuruti la ilaha illa Allah, au tunaweza kusema al-ilmu bima'naha, tunataka kuijua ile maana ya elimu. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya la ilaha illa Allah, lazima mtu awe na elimu. Asema Sheikh, wadhalika bi an ya'lama an-natiqu biha ma'na hadhihi al-kalima, na hilo ni kwa kujua yule mwenye kutamka, yani mwenye kuitamka la ilaha illa Allah ajue maana ya hili neno.
Tunaposema la ilaha illa Allah, je, mwenye kuitamka anayo elimu ya kuitamka neno hili? Anaposema la ilaha illa Allah, anajua ni nini maana la ilaha illa Allah? Wama tadhammanatuhu, na kile ambacho kinadhaminia min nafyi al-uluhiyya, katika kupinga uungu, min ghairi llahi, pasina Allah tabaraka wa taala, wa ithbatiha lahu subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha uungu ni wake yeye Allah tabaraka wa taala aliyetakasika. Hii ni ya kwanza, tujue maana ya neno la ilaha illa Allah. Ushahidi katika hilo, qala taala, Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jifunze, jua, kuwa na maarifa, kuwa na elimu ya la ilaha illa Allah. Na maana ya la ilaha illa Allah tulieleza pale siku za nyuma ya kwamba utofautishe kati ya tafsiri ya kisawa na tafsiri ambayo haiko sahihi. Maana wako baadhi ya watu ukitafsiri la ilaha illa Allah husema hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, ambayo hiyo ni tafsiri ambayo haiko sahihi. Tulisema masharti ya kuifasiri neno hili ni kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika masharti ya la ilaha illa Allah ya kwanza ni al-ilm. Kwenye mandhuma au kwenye abiati waweza kuona imeanza na nyingine, wala sio sharti lazima iwe itaanza elimu au itaanza yakini au ikhlas. Popote itakapoanza, alhasili ni kwamba ni yale yale masharti ya la ilaha illa Allah. Sharti ya pili anasema alyaqinu, ni kuwa na yakini. Yakini maana yake ni kulithibitisha jambo kwa uhakika wake, na yakini imekuja kwa maana mingi pia katika Qur'an. Yakini imekuja kwa maana ya mauti pia katika Qur'an, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka yakufikie mauti. Na kwa kuwa mauti ni uhakika, yakapewa jina hilo yaqini. Manake hakuna mjadala ya kwamba eti kuna akwali mbili, kuna kufa na kutokufa. Jambo la kifo ni kwamba ni jambo ni taakid, moja kwa moja lazima litampata mwanadamu. Kwa hivyo sharti ya pili ni mtu kuwa na yaqini na la ilaha illa Allah, bimaana an la yaqa fi qalbihi fi qalbi qailuha shakkun, kusipatikaniwe katika moyo wa yule mwenye kutamka la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, kusipatikaniwe ndani ya moyo wake kuna shaka fiha au fima tadhammanatuhu, au yale yote ambayo yanadhamini la ilaha illa Allah. Yani Muislamu anaposema la ilaha illa Allah asitie shaka kabisa katika moyo wake. Je, mimi haya maneno nimeyasema ni kweli ama si kweli? Lazima mtu awe na yakini, al-yaqin. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa neno lake Allah tabaraka wa taala anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, wale waumini wa kweli, alladhina amanu billah, ni wale ambao kwamba wamemwamini Allah wa rasulihi, na wamemwamini mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka. Lam yartabu bimaana lam yujadu fi qulubihim raibun wala shakkun, hakukupatikaniwa katika nyoyo zao shaka wala wasiwasi. Na mtu akiwa na shaka katika kutamka kwake la ilaha illa Allah, ana wasiwasi na yote yaliyoamrishwa na la ilaha illa Allah, inaingia katika nyoyo yake, katika moyo wake annifaq, kunaingia unafiki sasa. Wajahadu biamwalihim, na wakatetea dini ya Allah, wakajitolea katika dini ya Allah, wakapigana katika dini ya Allah, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na wakajitolea kwa nafsi zao. Hizi ni ausaf za mtu mwenye imani. Mwenye imani humwamini Allah na mtume wake. Mwenye imani hawi na shaka katika moyo wake. Mwenye imani vile vile hujitolea kwa mali zake na nafsi yake fi sabilillah, katika barabara ya Allah, katika njia ya Allah. Ulaika humus sadiqun, Allah anasema hao ndio wa kweli. Mahali shahid katika aya hii ni pale tunaposema alyaqinu wa dhidduhu shak, yakini kinyume chake ni shaka. Na ndiyo maana tukasema hapa katika aya hii Allah anasema waumini wa kweli ni wale waliomwamini Allah, wakasema la ilaha illa Allah, wakamwamini mtume wakasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha katika mambo mawili hayo ya kumwamini Allah na kumwamini mtume, lam yartabu, hawakuwa na shaka. Ametolewa yule mtu ambaye atakuwa anamwamini Allah au ametamka la ilaha illa Allah, ameingia kwenye Uislamu, lakini kuna baadhi ya mambo katika Uislamu ana wasiwasi nayo. Ziko baadhi ya sharia na ahkam katika Uislamu anazishuku. Pengine kuna mmoja alikuwa anasema, sisi twasema kwamba Uislamu una uadilifu, lakini kwa nini mwanamume anarithi mara mbili ya mwanamke? Sisi twasema Uislamu una uadilifu. Yaani mtu anajijengea hoja ya kujitia shaka. Kwa nini mwanamke asiwe na uwezo wa kuolewa na wanaume wawili na watatu, lakini kinyume chake mwanamume amepewa fursa hiyo? Na twasema kwamba Uislamu una uadilifu. Hizi mara nyingi huwa ni fikra za watu wanaitwa mustashriquna. Mustashirikuna ni watu ambao hujaribu kuidadisi Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muundo au mfumo ya kuwaaminisha watu na kuwafahamisha watu ya kwamba yako baadhi ya mambo yamekoseka. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni adil, ni mwadilifu. Katika hekima ya Allah tabaraka wa taala kumfanya mwanamume katika kurithi kwake arithi mara mbili ya mwanamke ni kwa kuwa yule mwanamke bado atakuwa yuko chini ya uangalizi, hata akipewa ile nusu yake. Baba amekufa, ameacha shilingi 3,000. Alipokufa mali yake aliyoacha ni 3,000. Watoto ni wawili, kuna mume na mke, sio? Mume atapewa 2,000, mke atapewa 1,000. Lakini yule mwanamke bado yuko kwenye nyumba ile, atakuwa yuko chini ya kaka yake. Kaka yake ndo atamwangalia kwa kila kitu. Kwa hivyo yule kaka 1,000 yake akaenda akinunua vitu hitajika vyake, 1,000 atanunua vitu ambavyo ni hitajika kati yake yeye na dada yake. Sasa hapo nani amepata zaidi? Dada ama ni kaka? Yule mwanamke amepata za ziada, kwa sababu yake hataifanyia kitu chochote. Lakini hizi mbili za huyu mwanamume bado zitahudumia pale nyumbani kwa yule mwanamume na yule mwanamke bado, kwa sababu bado yuko tahta riayatihi, yuko chini ya uangalizi wake. Sasa kunao baadhi ya watu huwa wanatutia shaka au kuwatia baadhi ya Waislamu shaka ya kwamba kwenye Uislamu hakuna uadilifu katika mifumo kama hii. Sasa Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, anapoitamka la ilaha illa Allah asitie shaka na amri yoyote katika Qur'an, asitie shaka na sharia yoyote katika Qur'an. Lolote ambalo limezungumzwa na Qur'ani atakiwa akubaliane nalo, tena saman wa taa, kwa kusikia na kutii, Bila kutia eti eti au itakuwa. Asimame kwenye msimamo ule ule wa kwamba mimi nina yakini na la ilaha illallah, kwa hivyo chochote kinachozungumzwa na sheria ya Uislamu lazima nikifate. Hapa tunapata kuna challenge kubwa sana katika nukta hii. Hata madada zetu, hata wake zetu, yako maneno huyasema, mambo fulani huyafanya, lakini wanayoyafanya ni huja na dalili ya kuonesha mtu ni Muislamu, lakini yeye hana yakini na Uislamu wake. Waweza kumuona dada wa Kiislamu kamwambia hebu jistiri, anakuambia bwana, si kuna joto bwana, wewe huoni joto? Hai, joto liko, lakini wewe umesahau kwamba Allah tabaraka wa taala ndio alioamrisha masala ya kujistiri. Haya masala ya kuvaa jalbabu mwanamke wa Kiislamu ni amru ilahi. Ikiwa umekubali la ilaha illallah lazima uyafate haya. Sasa mtu anatakiwa awe na yakini ambayo haitakuwa na shaka ndani yake. Hii ni aya ambayo iko kwenye Suratul Hujurat aya nambari 15. Wakala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allahu bihima abdun ghairu shakin fihima illa dakhala aljanna. Faida hiyo, Mtume asema nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah. La yalqa Allahu bihima ghairu shaki, la yalqa Allahu bihima abdun ghairu shaki. Maneno haya mawili, mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, maneno haya mawili Allah akiyaweka kwenye moyo wa mtu yoyote, yani Allah akikupa tunu na kheri ya kuyatamka maneno mawili haya, kisha usiwe na shaka katika moyo wako, una faida. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo hana pengine pa kuingia illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Kama mtu ameyasema lakini hana shaka. Sasa iweje mtu atasema la ilaha illallah lakini akosi kwenda kwa mganga? Ana shaka huyo na la ilaha illallah. La ilaha illallah lakini anairizi. La ilaha illallah lakini kwenye biashara yake kuna talasimu pale ya pepea. Ana itikadi ya kwamba ikipepea ikitoka nje na upepo ikirudishwa ndani pesa zaongezeka, wateja wanakuja kwa wingi. Ikitoka nje inaleta wateja, itakuwa bado huyu ana shaka na la ilaha illallah. Inakuwaje mtu aitamke la ilaha illallah na awe na yakini, kisha itakuwa kila hatua anayoifanya mpaka kwenye harusi zake, mpaka aende akapige bao kwanza. Watu wanapiga mabao kwanza kabla ndoa ifanywe. Umekuja ataka mke, nataka mke. Sawa, tupatie muda, tutakupatia siku ya ndoa. Jamaa wanachukua jina la mume na la mke kwenda kupigwa mahesabu. Mmoja alienda akapigiwa mahesabu bwana, time ya nikaha ikaja sawa sawa na time ya sala. Time ya sala adhuhuri shap, saa 7 kamili hapo ndio wakati misikiti mingi ndio ina swali. Sasa ile nikaha ikawa inalazimika, lazima ifungwe wakati huo. Sasa jamaa wataenda kuswali ama wataenda kufunga ndoa? Jamaa wanaenda kufunga ndoa, shekhe, kwa sababu mahesabu yashapigwa. Lau ndoa itafanywa wakati mwingine. Mimi nakumbuka wakati mmoja nishaenda mahali kwenda kufungisha ndoa, ndoa ilikuwa imepangwa ni saa 4 kamili. Basi bwana harusi akachelewa bwana, around saa 4:30 kidogo ndoa iahirishwe. Watu wa bibi harusi wamekasirika, ilikuwa tumepanga saa 4 kamili, kwa nini yeye ajicheleweshe aje hapa saa 4:30? Tena ilikuwa ielekea saa 5. Sasa ukichunguza mara nyingi ni watu wa kwenda na mahesabu, yani washachukua jina la mume na la mke limfanywa mahesabu, lazima ndoa ifanywe wakati huo, na wanaamini ya kwamba ndoa ile ikifanywa wakati mwingine mbali na ule wakati ambao umekuja kwenye mahesabu yao, basi ndoa hiyo itakuwa na kisirani.
Na ili itengenezwe ndoa ile, warudi tena kule kule kwa wale wale wataalamu wao. Basi ndoa kule bana ilicheleweshwa ikafanywa saa 4:30, ilikuwa saa 4. Awape maagizo mengine. Wengine nasikia wabadilishwa mpaka majina, kama ilikuwa ni Hassan ibn Abdullah amoa Fatma bintu fulani, kwa kuwa wamechelewa kwenye ndoa, sasa wakati ule ule wa ndoa kwa badilishwa majina mengine ambayo yataendana na hesabu zile. Awe waone kuna majanga, na ukitizama ni ndoa ya Kiislamu. Sasa hapo kinachotafutwa ahiba fillah ni yaqini. Je, wakati tumeitamka la ilaha illallah tuna yakini na tuna taakidi na uhakika na la ilaha illallah yetu tuliyoitamka? Sharti ya tatu, alqabul lima iqtadatuhu hadhihi alkalima biqalbihi wa lisanihi. Asema Sheikh, ni kukubali kila kilichohukumiwa na kupitishwa kwa neno hili, biqalbihi, kwa moyo wake huyo Muislamu, wa lisanihi, na kwa ulimi wake. Walmuradu bilqabuli huna, na lengo la neno alqabul, kukubali hapa, huwa almaana almudadu liraddi walistikbar, maana yake ni maana ya kinyume ya kurudisha na kufanya kiburi. Alqabul kinyume chake arradd, kukubali kitu kinyume chake ni kukirudisha. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni Muislamu umetamka la ilaha illa Allah, unatakiwa uwe na kabul, kupokea kila awamir za la ilaha illa Allah, kila amri za la ilaha illa Allah. Kinyume chake usiwe na arrad, usirudishe, wal istikbar, na kuwa na kiburi. Dhalika anna Allah akhbarana, kwa hilo Allah ametutolea habari, an aqwami rafadhu qawla la ilaha illa Allah, kuhusiana na watu ambao waliikanusha la ilaha illa Allah. Fakana dhalika sababu adhabihim, hiyo ndio ikawa ni sababu ya kuadhibiwa kwao. Kuna watu waliipuuza la ilaha illa Allah, ndio sababu ya kuadhibiwa kwao. Tizama watu wa Nuh. Nuh alayhi salatu wassalam, tulisema katika jalsa zilizopita, watu wa Nuhu walipoipinga la ilaha illallah, manake aabudiwe Mola peke yake, kilichowapata ni adhabu. Watu wa Saleh mpaka wakamwambia Saleh ya kwamba ili tukukubali wewe na tukuamini wewe, tunataka tuone kwenye jabali hapa kumetolewa ngamia, tena ngamia mwenyewe awe na mtoto. Saleh akamwomba Allah tabaraka wa taala, ngamia akatolewa kwenye jabali na akiwa na mtoto. Walichokifanya, faaqaruha, walimuua ngamia yule. Allah subhanahu wa ta'ala, fadamdama alaihim rabbuhum, alaysa kadhalik? Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu. Na kaumu nyingi ambazo zote zilikuwa zinapinga la ilaha illa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Safat aya 34 na 35, asema inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, hakika sisi vile vile kwa hayo ambayo wameadhibiwa nayo wale ambao wamepinga la ilaha illa Allah, vile vile naf'alu bil mujrimin, tunawafanyia kila kila wapingaji, yani kila waovu ambao watakuwa kwenye mfumo huo wa kuipinga la ilaha illallah, sisi tunawaangamiza. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa ni watu, idha qila lahum, pindi wanapopewa da'wa, wanapoambiwa, wanapopewa nasaha kuhusu la ilaha illallah, idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, walikuwa wakiambiwa semeni la ilaha illallah pate kufaulu, yastakbirun, wanafanya kiburi. Kwa hivyo haya ni maonyo na makatazo makali kwa kila ambaye atakuwa ni mwenye kufanya rafdhin katika la ilaha illallah. Kwa hivyo sharti ya tatu ni alqabul, kupokea au kuikubali. Sharti ya nne asema Sheikh, al-inqiyad ni kufuata. Al-inqiyad ni kufuata lima dallat alayhi, Kila hoja iliyotoa la ilaha illa Allah, kila dalili. Bimaana an yakuna alabd, kwa maana awe mja amilan, ni mwenye kutenda kazi, bima amarahu Allah bihi, kwa kila ambalo ameamrishwa na Allah. Mwanadamu awe ni mwenye kufanyia kazi kila aliloamrisha Allah. Ndiyo maana ya al-inqiyad, kufuata. Waangalia Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha nini? Ameniamrisha kuswali. Swali. Allah ameniamrisha nini? Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha kufanya matendo mazuri. Wa amalu saliha, tendeni matendo mazuri. Allah amenikataza nini? Allah amenikataza nisinywe pombe. Allah amenikataza nisisengenye. Allah amenikataza nisiseme uongo. Yani ukajitahidi kufuata kila aliloamrisha Allah na ukajitahidi kujiepusha kila ambalo kwamba amelikataza Allah tabaraka wa taala. Ndio hapa Sheikh akasema an yakuna al-abd, awe mja amila, ni mwenye kuyafanyia kazi bima amarahu Allah bihi, kila aliloamrishwa na Allah. Muntahiya amma nahahu Allah anhu, kisha ajikanye akomeke kwa kila alilokataza na Allah, kila lile jambo alilomkataza Allah tabaraka wa taala awe ni mwenye kukatizika nalo. Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yuslim wajhahu ila Allah, mwenye kuelekeza uso wake kwa Allah, mwenye kusilimu, mwenye kuamua kufata la ilaha illa Allah, wa huwa muhsin, kisha mtu huyo akawa ni mtendaji mzuri, afanya mazuri, al-ihsan, akawa na kitu kinaitwa ihsani katika maisha yake, kama ni ibada akazifanya vizuri, akawa na ihsan bainahu wa baina al-akharin, akawa anafanya uzuri kati yake yeye na wenzake. Manake sisi mara nyingi huwa tunakosea tunapofanya ihsan kati yako wewe na Allah, tayari waona umemaliza, waona waweza kusali kwa siku sala tano, ukasoma Qur'an, ukatoa sadaka, lakini una su'ul muamala bainaka wa baina aljiran mathalan, pengine una kutokuelewana na majirani zako, pengine huelewani na marafiki zako, pengine huelewani hata na familia yako, itakuwa bado hujafanya ihsan, hujakuwa muhsin, hujakuwa na wema. Asema wa huwa muhsin, na mtu huyo akawa ni mwenye kutenda kwa uzuri, fakad istamsaka bil urwati alwuthqa, mtu huyo itakuwa ameishika kamba isiyokatika. Al-urwatu alwuthqa, kamba isiyokatika. Wa ila Allah aqibatul umur, na kwa Allah tabaraka wa taala mambo yote yanarudi kwake, kila kitu kitarudishwa kwa Allah. Qala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, asema Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, raza Allah zimfikie yeye na babake. Al-urwatu al-wuthqa, tunajua kwamba Abdullah ibn Abbas ni katika wafasiri wakubwa wa Qur'an katika masahaba, na wao ndo wanatutafsiria. Wajua kuna tafsiru al-kalima wa tafsiru al-murad bil-kalima. Kuna tafsiri tunatafsiri neno, alafu kuna tafsiri ya kujua lengo la lile neno katika Qur'an. Kwa pamoja? Sasa al-urwatu luthqa lengo lake Ibn Abbas asema ni la ilaha illa Allah, yani kamba isiyokatika ni la ilaha illa Allah. Katika aya hii tuliyoisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anamsisitiza Muislamu ambaye amekubali kuingia kwenye Uislamu akatamka la ilaha illa Allah, basi anatakiwa awe mtendaji, na kuwa mtendaji bimaana al-inqiyad ni kufuata. Manake kuwa muhsin, kwa wewe watenda mazuri, manake umekubali kufuata. Hiyo ndiyo maana ya al-inqiyad. Ukaangalia Allah ameniamrisha nini, ukajitahidi kuifanya, na si kuifanya tu kwa kimazoea, bali ukajitahidi kufanya kama anavyotaka Allah na kufanya kama anavyotaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sharti ya tano, as-sidqu, kukubali.
Asidqu, kukubali, au kwa maana nyingine tunasema kuwa mkweli. Wa maanahu, na maana yake, an yaqulaha sadiqan min qalbihi, aseme kiukweli katika moyo wake. Unapokubali la ilaha illallah usitamke tu kwenye ndimi peke yake, kwenye ulimi atakiwa, lakini iwe ni sidqin fi qalbi, ukweli wa dhati kutoka moyoni mwako. Asema yuwafiqu qalbuhu lisanahu, wakati amesema la ilaha illallah ni mkweli moyoni mwake, vile vile iafikiane na ulimi wake, ili atoke kwenye nifaq, eh? Kwa sababu wanafiki pia alikuwa akisema la ilaha illallah, sio? Walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia nahnu nashhadu annaka rasulullah, kwa ndimi zao, sio? Lakini je, ilikuwa ni kweli? Walikuwa wanamwamini kweli? Kwa sababu an-nifaq idharu al-islam wa ibtanu al-kufr. Unafiki ni mtu kudhihirisha Uislamu lakini moyoni mwake kuna ukafiri. Kwa hivyo mtu anapokuwa aitamka la ilaha illallah awe mkweli katika moyo wake, yuwafiqu qalbuhu, na ule ukweli uambatanike na moyo wake, walisanuhu, na ulimi wake. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Baqara aya ya 8 hadi ya 9, sema wa minan nas, na miongoni mwa watu. Min manake ni tabiidhi hapo, hiyo harfu jarra. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yaqulu amanna billah wal yawmil akhir wa bil yawmil akhir afwan. Na miongoni mwa watu kuna watu wanasema tumemwamini Allah na tumeamini siku ya mwisho. Wanasema hivyo kwa ndimi zao. Wama hum bimu'minin, lakini ile ukweli, wama hum bimu'minin, si waumini. Kwa hivyo sio mujarrad kwa kutamka kwenye ulimi tayari mtu ashakuwa Muislamu. Lazima kuwe na asidqu fi qalbihi, awe mkweli katika moyo wake. Yukhadi'una Allah, hawa wanaosema hivi wakasema kwa midomo yao tumemwamini Allah na tumeamini siku ya mwisho, ambayo hizi ni katika nguzo za imani, na hawakuwa ni wenye kuamini kweli. Hawa huitwa mukhadi'un, ni waongo. Yukhadi'un Allah, wanamfanyia khadaa Allah azza wa jalla. Walladhina amanu, na wanawafanyia khadaa wale ambao wamemwamini Allah. Manake wanawadanganya wale ambao wamemwamini Allah kwamba sisi tuko na nyinyi. Hata ukizisoma hizi aya, manake aya kuanzia aya ya 8 hadi aya ya 14 katika Suratul Bakara ni aya ambazo zinazungumzia masaili ya wanafiki, mpaka ukifika kwenye aya wa minan summun bukmun umyun fahum la yarjun au kasayibin minas samai. Hizo aya zote zinazungumzia kuhusu vile wanafiki walivyokuwa na wanapigiwa mifano hapa. Kwa hivyo hawa wanafiki hutamka kwa midomo yao kwamba wanamwamini Allah na wanaamini siku ya mwisho, lakini si kweli kwamba wanaamini. Yukhadi'una Allah, wanamkhadaa Allah, walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamemwamini Allah wanaenda mbele yao, sisi bana tuko na nyinyi, innama nahnu ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sisi tuko na nyinyi, wale tunawacheza shere tu. Allah anasema wama yakhdauna illa anfusahum, lakini hawa hawamdanganyi Allah isipokuwa wanadanganya nafsi zao, wao wenyewe ndio wanajikhadaa. Wama yash'urun, na hawatambui chochote, hawajui kitu chochote. Kwa hivyo Muislamu anapotamka la ilaha illa Allah lazima awe ni sadiqan fi qalbihi. Asidqu ni sharti ya tano miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah.
Sharti ya sita, Sheikh anasema al-ikhlas, ni mtu kuwa na ikhlas katika ibada, ni mtu kuwa na ikhlas. Ikhlas ni kuitakasa nia yako, kutakasa moyo wako, ukawa unafanya amal litalabi ridha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Sheikh, wa huwa iradatu wajhu Allah, wa huwa iradatu wajhi Allah, ni kufanya amali kwa kutafuta radhi za Allah, au tuweza kutafsiri uso wa Allah Taala aliyetukuka, bihadhihi alkalima, kwa hili neno. Unaposema la ilaha illa Allah uwe mukhlisan. Ukiswali swali lillah, usiswali kwa sababu ya kuonesha watu na mimi bana ni mmoja wenu. Ukifunga funga lillah, ukisoma Qur'ani soma kwa ajili ya Allah, na kile unachokifanya kifanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Sababu kuna hatari, kuna hatari ikiwa mtu atafanya amali zake kwa sababu ya kuonesha watu au kwa sababu ya kuwaridhisha viumbe. Mtu akifanya amali kwa sababu ya kuwaridhisha viumbe, siku ya Kiyama ataambiwa na Allah tabaraka wa taala, nenda kwa wale uliokuwa ukifanya kwa ajili yao wakakulipe. Na kuna mwanadamu aweza kukulipa siku ya Kiyama? Hakuna, sababu kila mmoja itakuwa anakimbilia nafsi yake, nafsi nafsi nafsi, ha? Ala taziru waziratu wizra ukhra, hakuna mtu ambaye atabeba mkoba wa mwenzake, mzigo wa mwenzake. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa atende, anatakiwa afanye, lakini kwenye kufanya kwake lazima masharti mawili yapatikane. Kwanza ikhlas, na pili mutaba. Ukifanya ufanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, la pili ufanye kulingana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala taala, Allah asema katika Suratul Bayyina aya 5, wama umiru, na wala hawakuamrishwa hawa, yani Waislamu, illa liyabudu Allah, isipokuwa muabudu Allah. Hawakuamrishwa lengine isipokuwa ni kumwabudu Allah. Mukhlisina lahu din, wawe na ikhlas kwa ajili ya dini yake. Hunafaa, wawe wamenyooka. Yani hanifan maana yake ni kufata barabara ya sawa iliyonyooka, siratul mustaqim, sio siratul i'wijaj ya kukona kona. Kisha baada ya kwamba wana ikhlas katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kisha ni hunafa, hanifa, amenyooka, hana mambo ya kona kona kuingia kwenye masala ya kishirikina. Wayuqimu sala, sasa anatakiwa asimamishe swala na wasimamishe swala. Wayutu zaka, na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Ukisimama katika kumwabudu Allah peke yake na uwe na ikhlas. Jambo la pili, uwe ni hanifia, millat alhanifia, mila yako ya Uislamu iliyonyoka. La tatu, unasimamisha sala. La nne, unatoa zaka. Basi wewe ushaikusanya ile dini, uko kwenye barabara au uko kwenye dini iliyonyoka kabisa. Hii ni sharti ya sita ambayo ni al-ikhlas. Sharti ya saba ya la ilaha illa Allah, almahabbatu lihadhihi alkalima, kuwa na mahaba kwa neno hili au kuwa na mapenzi kwa neno hili. Na tukisema mtu kuwa na mahaba na la ilaha illa Allah ni kumpenda Allah na kuwapenda Waislamu wenziwe, yani wale ambao wametamka la ilaha illa Allah. Asema Sheikh, wali ahliha alamilin, na kuwapenda watu waliotamka la ilaha illa Allah alamilin, wenye kuitendea kazi, kwa sababu kuna watu wametamka la ilaha illa Allah lakini sio alamilin. Si wako watu wametamka la ilaha illa Allah lakini ni ubadul qubur, ni wafanya ibada za makaburi. Ha? Kuna watu wametamka la ilaha illa Allah lakini ametamka la ilaha illa Allah kwake ni kama biashara. Ha? Yani watu wako categories, eh? Kuna makundi kwa makundi katika utamkaji wa la ilaha illa Allah. Kwa hivyo almahabbatu lihadhihi alkalima wa liahliha alamilin, wapende wale ambao wanajitahidi kuifanyia kazi la ilaha illa Allah.
Manake wale wanaojitahidi katika kufundisha tauhidi, katika kuelimishana tauhidi, katika kuelekezana tauhidi. Na swala la tauhidi, ahiba fillah, tulisema katika jalsa za nyuma ya kwamba swala hili halihitaji mtu mmoja, halihitaji mtu mmoja, halihitaji shekhe, halihitaji ustadhi, halihitaji imamu, bali hili ni swala la kila mtu. Sababu sisi sote tunataka kwenda peponi. Kwa hivyo kama tunataka kwenda peponi lazima tuitangaze tauhidi. Na tauhidi, baba pale nyumbani atakiwa ifundishe jamii yake umuhimu wa tauhidi. Kuna mambo mengine hufanywa ambayo yanaenda kinyume na tauhidi, uyakanye. Na mtu akiwa na tauhidi hakuna mtu wa kumsumbua, hata akija shekhe gani aliobobea kwa namna gani, fani yoyote, ana mantiki, sijui ana falsafa, ana sarfa na kadha kadha, hawezi kukubabaisha madamu umesimama kwenye tauhid. Wali ahliha alamilina biha, na wale watu wenye kuitendea kazi tauhid, almultazimina bishurutiha, wenye kujilazimisha kwa masharti ya tauhid. Wa bughdhu ma naqadhaha, na kumchukia anayepinga tauhid. Unatakiwa kumchukia anayepinga tauhid. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andada, na wako miongoni mwa watu man yattakhidhu min duni llahi andada, wenye kufanya miungu wengine pasina Allah tabaraka wa taala, wakaifanya wao ndiyo miungu yao. Yuhibbunahum, wakawapenda ile miungu yao, kahubbillah, kama kumpenda Allah. Andada ni jamu ya nid, na ni kila chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah, ikiwa ni sanamu, ikiwa itakuwa ni kaburi, itakuwa ni mnyama, itakuwa ni kiungo katika viungo vya binadamu. Manake kunazo baadhi ya jamii huwa zinaabudu mpaka baadhi ya viungo vya binadamu. Nilikuwa nasoma makala fulani, wanasema India ni katika mji au katika nchi ambayo ndio kuna ibada nyingi kuliko nchi yoyote ulimwenguni. Sasa akasema katika mwaka wa 1984 huyu bwana ameandika tafsiri na imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, wanaita Asili ya Uongofu. Alikuwa anaeleza kuhusu Suratul Fil. Asema kulikuwa na kijiji mahali wao wamejihusisha wanaabudu ndovu, ibada yao ni kuabudu ndovu. Alafu kuna vijiji vingine, kuna kijiji hao wamejihusisha ibada yao kuabudu panya, yaani wao ukimpiga panya umempiga Mungu wao. Alafu kuna wengine wanaabudu ng'ombe. Hata huku kwetu wa kuabudu ng'ombe wako. Wazaona jamaa amesimamisha gari lake barabarani kabisa, asubiri ng'ombe wapite. Hatusemi hawagonge kwa sababu wanyama pia wana haki, sio? Lakini anawaheshimu wale ng'ombe si kwa sababu ni wanyama, hataki kuwadhuru ili wapite. Anawaheshimu kwa sababu Mungu yuwapita. Kwenye itikadi yake kwamba Mungu yafanya nini? Yuwapita. Haruhusiki hata kubofa honi ya gari yake ili ng'ombe harakiki, atamsumbua Mungu. Na kuna wengine wanaabudu aurat, utupu wa mwanadamu. Yaani wanawake wanaabudu ya mwanamume, mwanamume anaabudu ya, nasema mimi asili yangu ni hapa. Mwanamke anasema kama si huyu mimi singezaliwa. Na mwanamume naye asema kama si ile ya mwanamke mimi ningetokaje? Kwa hivyo inamaanisha wote ni waungu. Na mambo kama haya ndio yalikuja mpaka kwenye fikra zetu huku mijini mwetu pwani. Ukasikia wengine wanasema kwamba mzazi ni Mungu wa pili. Ni kwa sababu ya fikra kama hizi. Mzazi ni Mungu wa pili.
ambao daraja ya umungu ni Mungu tu, haina mtu mwingine. Daraja ya mzazi ni daraja ya mzazi tu, pamoja na kwamba amenyanyuliwa kwenye Uislamu. Sasa wale mabwana walikuwa wanaabudu ule ndovu. Mmoja katika wale wakuu wa kufanya ibada, mke wake akapata ujauzito. Alienda kule akaomba ataka mtoto. Basi mke wake akafanikiwa akapata ujauzito. Unajua wewe waweza kwenda kuomba hata mahali hapastahili kuombwa, na Allah akakupatia majaribu na mtihani, ukafanikiwa kile kitu unachokitaka. Lakini haionyeshi dalili ya kwamba kwa wewe kupata kitu katika njia ya maasi au ya makosa au ya ushirikina ni dalili kwamba jambo hilo lafaa. Allah Azza wa Jalla ametuletea miti mingi hapa duniani, na yeye ndio anaipatia rutuba inakuwa, kwa mfano kama bangi, mnazi. Lakini miti hiyo hiyo ametukataza tusiitumie katika njia ya haramu. Sijui tuko pamoja? Basi yule bwana mke wake alipokwenda kujifungua akazaa mtoto wa kiume, alikuwa na masikio makubwa hivi kidogo yamezidi kichwa chake, yani yale masikio yanafanana kama ya ndovu. Wakati alikwenda kumpokea kijana wake aliyezaliwa pale hospitalini, akamwangalia ile mandhari, hakufurahishwa naye, na pua pia ilikuwa imerefuka kidogo. Kwa ufupi kwamba yule mtoto alikuwa amezaliwa, yani anashabihu lilfili, anafanana fanana kidogo na ndovu. Basi akamchukua akaenda akamtupa yule mtoto. Sasa Sheikh alioandika ile tafsiri Asili ya Uongofu akawa anasema huyo mtu alikwenda mtupa mtoto wake ilikuwa hana akili, kwa sababu huyu mtoto alikuwa atakiwa ambebe vizuri na ashukuru, kwa sababu amfanana na Mungu. Amfanana nani? Si alikuwa yuabudu ndovu, wametengeneza sanamu la ndovu, akawa anaabudu, akaomba Mungu, akajaliwa akapata mtoto, mtoto amfanana na Mungu, si ni khairi hiyo? Sasa mbona akaenda akamtupa? Ikawa inaonesha uwazi ya kwamba hizi ibada wanazozifanya wao wenyewe wanazifanya ni taklidia, lakini yakitokea baadhi ya mambo hawakubaliani nayo. Kwa hivyo andada ni jamu ya nid, ni wingi wa neno nid ambayo inamaanisha miungu. Kila anayeabudiwa asiyekuwa Allah, huyo ni katika andad. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wako baadhi ya watu hufanya hiyo miungu mingine, hutengeneza miungu mingine, yuhibbunahum, kisha wakawa wanaipenda, kahubbillah, kama vile wanavyompenda Allah. Allah ataka watu awaone wakimchinjia yeye ili aone takwa kwetu sisi. Watu wanaenda wanachinja kwenye mizimu, watu wanaenda wanatoa sadaka kwenye mizimu, watu wanaenda wanafanya mambo fulani fulani katika sehemu ambazo hazistahili. Asema walladhina amanu, na wale ambao wana imani, ashaddu hubban lillah, mapenzi yao ni makubwa mno kwa Allah. Watu walio na imani mapenzi yao huwa ni makali sana kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni sharti ya saba miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah. Na Sheikh Allah muhifadhi katika kitabu hiki ametuelezea masharti masaba peke yake. Ukisoma kwenye vitabu vingine utakwenda kupata kuna sharti 9, wengine utapata kuna sharti 10 na wengine utapata kuna sharti 8. Kitabu ambacho tulikuwa nacho hapa alfajiri tulisoma masharti 8, na sharti la 8 ilikuwa ni al-maut, yani umuombe Allah na ujitahidi ufe katika la ilaha illallah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, yani ufe katika misingi ya la ilaha illallah. Fahadha huwa maana hadhihi alkalima. Sheikh anasema hii ndiyo maana ya hili neno. Wa hadhihi hiya shurutuha, na hizi tulizozisoma ndiyo masharti yake. Allati biha, ambayo masharti hayo takunu sababu najat, ndiyo sababu ya mtu kuokoka inda Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah aliyetakasika. Haya masharti ndugu zangu, tukiyafuata tukiyafanyia kazi, ni sababu ya sisi kupata najati, ni sababu ya sisi kuokolewa mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Waqad qala ahadu salaf, amesema mmoja katika as-salaf. As-salaf ni wale wema waliotangulia. Man qala la ilaha illa Allah, ambayo ndio mfumo wa watu wote Waislamu wanatakiwa waige, yani mifumo ya wema waliotangulia. Asema man qala la ilaha illa Allah, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah, fa'adda haqqaha, akatekeleza haki yake. Haki ya la ilaha illa Allah ni ipi? Ni kuhakikisha kwamba kila kitu umekifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa fardhaha, na faradhi zake, anakusudia hizi nguzo zake. Dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Kama mtu atasema la ilaha illa Allah, atakuwa na ilmu, atakuwa na ikhlas, atakuwa na yakini, atakuwa na alqiyad, atakuwa na alqabul, atakuwa na mahaba. Hizi zote shurut atakuwa amezitengeneza, anazifanyia kazi. Asema mtu huyu atakuwa ni mwenye kuingia katika janna ya Allah. Asema la tanfa'u qailuha, haitomnufaisha mwenye kusema la ilaha illa Allah illa an yakuna amilan biha, lazima awe ni mtendaji, lazima aifanyie kazi. Kwenye Uislamu hakuna Uislamu wa kizalia, huyu ati ni Muislamu amezaliwa Muislamu, haitoshi. Au kwenye Uislamu alisema akifa azikwe Kiislamu, kwa hivyo haitoshi. Kwenye Uislamu kwamba huyu jamii yake yote ni Waislamu, kwa hivyo tutamwisa. Lazima hizi shuruti zifanywe kazi. Asema atiya bishurutiha, atakiwa mtu azitendee, azilete hizo sharti. Amma man talaffadha biha, hii ni kauli ya salaf. Amma man talaffadha biha, ama mwenye kutamka la ilaha illa Allah, kama tunavyoona wengi wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala tupe ithbati katika kutamka na kuifanyia kazi. Asema amma man talaffadha biha, ama mwenye kuitamka la ilaha illa Allah ma'a tarkihi al-amal, kisha ikawa anayaacha yale matendo ya la ilaha illa Allah, ametamka kweli kweli, lakini hafanyi chochote cha la ilaha illa Allah. Kuswali hasali, kusoma Qurani hasomi, hana cha kufunga, hana muamala mzuri na watu, hafanyi lolote la khair, lakini ni Muislamu ametamka la ilaha illa Allah bima dallat alayhi, kwa kila kilichotolewa huja kwenye la ilaha illa Allah, fala yanfa'u talaffudhuhu, kutamka kwake hakumsaidii chochote, hakumpatii manufaa yoyote, hata yuqarrina bilqawli alamal, mpaka akutanishe vitu viwili, maneno na matendo. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie jamaa hawa watende, wafanye. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuona mkifanya, ataka kuona mkifanya, si kwa kusema tu. Ndio mmoja katika salaf pia vile vile akawa anasema al-imanu laysa bitamanni wal qawli, imani ya mtu sio kwa kutamani tu na kwa kusema kwa mdomo, bali al-imanu bil amali, bali iman ni kwa mtu kuyafanyia kazi kila aliyofundishwa na sharia. Sheikh anasema hata yuqarrina bilqawli al-amal, mpaka akutanishe maneno na vitendo. Nasalullah al-aliy al-azim, tunamuomba Allah aliye juu mwenye nguvu na utukufu, an yaj'alana, atujalie min ahli la ilaha illa Allah, miongoni mwa watu wa la ilaha illa Allah, alamilina biha, wenye kuyafanyia kazi au kuyatendea kazi, wali ajliha, na wawe wako kwenye dunia hii kwa ajili ya neno hilo la la ilaha illa Allah. Haya ndiyo tuliofaidi leo katika masaili ya shurutu la ilaha illa Allah. Tutaendelea, nafikiri muda bado uko nasi. Sheikh katika ukurasa wa 25 akatuelezea anwa'u tauhid, vigawanyiko vya tauhid, ambayo hii ni mada ham jidda, ambayo imekuwa ni gumzo la mitandaoni kuhusiana na swala la Anwa'u tauhid, vigawanyiko vya tauhid. Asema Sheikh, at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul, tauhidi ambayo kwamba imelinganiwa na mitume, wanazalat bihi al-kutub, na ikateremshwa kutoka kwenye vitabu. Nauan, kuna sampuli mbili. Tauhidi kuna sampuli ngapi? Mbili. Zile anwa'u thalatha zinazaliwa hapa sasa. Kwenye hizi sampuli mbili ndio zitazaliwa hizo anwa'u thalatha. Na zile anwa'u thalatha wako baadhi ya watu manake hatusemi ni wanawachuoni wa Kisunni, wako baadhi ya watu sema kwamba ni vigawanyiko ambavyo havifai kutumika, kwa sababu tukisema anwa'u tauhidi thalatha kana kwamba tumesema miungu ni watatu. Si kweli. Tutakwenda kufahamu biidhnihi taala. Vigawanyiko vya tauhidi anasema ni viwili. Ya kwanza, kuna tauhidi inaitwa tauhidu fil ma'rifa wal ithbat, tauhid au tauhidu fil ma'rifa wal ithbat, kumpwekesha Allah katika utambuzi na kuthibitisha. Tauhidu fil ma'rifa wal ithbat. Tauhid ni kujalia kitu kimoja. Tunapozungumza kuhusiana na Allah, manake tunampwekesha, yani naj'alu Allah munfarida, tunamfanya Allah yuko pweke. Kwa hivyo ya kwanza ni tauhidu fil ma'rifa wal ithbat, kumpwekesha Allah katika utambuzi na kuthibitisha. Ya pili inaitwa tauhidu fil qasdi wat talabi, afwan, kumpwekesha Allah katika kukusudia na kutaka. Kumpwekesha Allah katika kukusudia na kutaka. Tuko pamoja? Hivyo vitengo viwili kwanza. Anwa'u tauhidi yankasimu ila kismain, kumpwekesha Allah katika utambuzi na kuthibitisha, kumpwekesha Allah katika kukusudia na kutaka. Alqasdu ni kukusudia, wa talabu ni kutaka, au tunaweza kusema al-irada. Katika vitabu vingine watakuandikia neno al-irada, na natumaini pia hapa tutaweza kulipata neno hilo al-irada, yani kutaka. Kisha akaja sehemu ya pili. Hizi nukat nataka tuzishike vizuri, kwa sababu isije tukaona kama twajichanganya au twachanganywa changanywa. Narudia tena, tunasema tauhidi kuna vigawanyiko viwili. Ya kwanza tauhidu fil ma'rifa wal ithbat, kumpwekesha Allah katika kutambua au utambuzi na kuthibitisha. Ya pili kumpwekesha Allah katika kukusudia na kutaka, fi tauhidu fil qasdi wal irada au fi talab. Sawa. Nukta ya pili akaeleza wa aqsamu tauhidi bi'tibari almuwahhid wal muwahhid qisman, vigawanyiko vya tauhidi tena katika kuzingatia mwenye kupwekeshwa ambaye ni Allah na mwenye kupwekesha ambaye ni mwanadamu, pia kuna vigawanyiko viwili, almuwahhad walmuwahhid. Muwahhad ni yule mwenye kupwekeshwa. Sisi twampwekesha nani? Allah. Twamfanya Allah yuko peke yake, Allah ni muwahhad. Yule mwenye kufanya kile kitendo cha kumfanya Allah yuko peke yake anaitwa muwahhid. Yani neno ni moja, tofauti ni ha hi, muwahhad, muwahhid. Sawa. Akasema ya kwanza tauhidul ma'rifa wal ithbat, wa yusamma ilmi khabari, yusamma ilmi khabari au khibri. Kumpwekesha Allah kimaarifa na kuthibitisha huitwa, yani umpwekeshe Allah azza wa jalla ilmi, kielimu. Umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kielimu, uwe na maarifa ya kwamba hili nikilifanya mimi na mpwekesha Allah, au hili likifanywa itakuwa ni kutoka katika kumpwekesha Allah. Ya pili alikuwa anaeleza tauhidu fil qasdi wal irada, wa yusamma amali iradi, ni kumpwekesha Allah katika kukusudia na kutaka. Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo yeye akiyataka yanakuwa bila mjadala, Al-irada. Tutakuja kusoma kitabu al-mashia. Mashia ni ule utakaji wa Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo Allah subhanahu wa taala ameyaweka, je, kwenye kutaka kwa Allah subhanahu wa taala, ni mlango hasa. Tuko pamoja hapo? Vitengo hivi viwili tulivyovitaja, cha kwanza na cha pili, na cha kwanza na cha pili katika vile walivyoeleza wajuzi. Haya, ama bi'tibari almuwahhad llah fa thalathatu aqsam. Katika kuzingatia kupwekeshwa kwa Allah tuna vigawanyiko vitatu. Tuna vigawanyiko vitatu. Cha kwanza kinaitwa tauhidur rububiyya, tauhidu ar-rububiyya. Ya pili kuna tauhidul uluhiyya, ya tatu tauhidul asma'i was sifat. Mtu aweza kukuuliza hivi vigawanyiko, kila siku tukiwa tunafundishana elimu tofauti tunasema masadirul ilmi indana masdarin, misingi ya elimu ni miwili, hakuna misingi mingine. Ikiwa jambo limeamrishwa ama limekatazwa, tuangalia qala Allahu au qala Rasul, si ndivyo hivyo? Si Ahlu Sunna tunasema hivyo? Kila kitu tunachokizungumza na kukisema lazima tutafute dalili kutoka kwenye Qur'an au Sunna kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio? Twaweza ulizwa, je, hizi anwa'u at-tauhid athalatha kuna dalili yoyote kwenye Qur'an yenye kuthibitisha kwamba kuna vigawanyiko vitatu vya tauhidi? Mtu akikuuliza hivyo utamjibu vipi? Ili upate jawabu lazima umuulize na wewe. Ili upate jawabu lazima umuulize. Hivi ni kitu kimoja ambacho tu kimekuja katika mfumo wa vigawanyo, ni vingi. Tuko pamoja? Kwa mfano, kwenye sala la sala kuna nguzo 14 zinaitwa arkanu sala, sio? Na watu wote wanafikiana katika hilo. Madhaibu wanatofautiana kidogo, kuna wengine wanasema 14, wengine wanasema ni nguzo ngapi? 16. Je, kuna dalili katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuthibitisha kwamba nguzo za sala ni 14? Au kumekuja nas aya au hadithi yoyote ikasema arkanu salati 14 au 16? Aljawabu la, hakuna. Hata kwenye furudhu salati hakuna nas iliyokuja ikasema fardhi za udhu ni kadhaa, hakuna. Lakini kwa nini zikawekwa kwamba hizi ndio nguzo za udhu ni 6, hizi za sala ni 14, kwa ushahidi au kwa kutumia kitu gani ili hizi ziwe zitakuwa zina nguvu katika utumiaji? Tunaposoma sisi hatuwezi tukaelewa bila kupitia wanawachuoni. Wanawachuoni wa kwanza ni wanawachuoni wa kisahaba, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, baada ya masahaba ni tabiina, baada ya tabiina ni tabi tabiina. Wakatuwekea kitengo, wakatuwekea sheria inaitwa al-istiqra'u wa tatabbu. Ukisoma katika usulul fiqh, al-istiqra'u wa tatabbu. Istiqra' wa tatabbu maana yake nini? Ni kuzama katika jambo na kulitafiti jambo ambalo jambo lile nitasimamia ushahidi kupitia Qur'an na Sunna katika kulisimamisha.
Nafanya istimbati sasa hapo, sawa, ili msipotee sana. Marungi ni haramu, ni halali? Mugoka ni halali, ni haramu? Ha? Haram, sio? Mtu aweza kutuuliza kwa ushahidi gani, kwa dalili gani kwamba marungi au mogoka au sigara ni haramu?
Labda kuhusiana na ulevi.
Sasa hiyo ndio inaitwa tunafanya utafiti, hili jambo lina manufaa gani na madhara gani katika jamii. Thumma baada dhalika twaenda kutafutia kitu ambacho kitakibeba kitu hiki. Sasa hizi arkanu thalatha, hizi nguzo tatu au anwa'u thalatha litauhid, hizi wanawachuoni wamefanya alistiqra wa tatabbu. Manake kila moja katika hizi ina ushahidi katika Qur'ani. Tukisema tauhidur rububiyya ina ushahidi katika Qur'ani, hakukutolewa kitu kingine nje. Tuko pamoja? Tukisema tauhidul uluhiyya ina ushahidi, tukisema tauhidul asma'i was sifat ina ushahidi. Na sio lazima ziwe tatu, sio lazima ziwe, hakuna masharti kwamba lazima anwa'u tauhidi ziwe tatu, hata zikawa 20. Wewe ukiweza kufanya istimbati zikafika 100, lakini kwa masharti, ikiwa utatupatia hujja thabit, aya na hadithi ambazo tunasib zinakubaliana, hiyo ni jaiz. Tuko pamoja? Wako baadhi ya mashaka huwa wameng'ang'ana tu ni tatu aksamu tauhidi thalaa, hakuna tawqifia kwamba lazima ziwe tatu. Tufahamiana? Ukisoma kitabu cha Muhammad Zain, yeye kwenye kitabu chake ameziweka 4, anwa'u tauhid arba, akaongeza moja akaita tauhidul mutabaa, na kwa ushahidi wa aya na hadithi. Na mtu mwingine akija ni msomi akifanya tena alistiqra wa tatabbu, akitafuta huja katika Qur'an akiziongeza, haina mani, hakuna kizuizi hapa. Kwa hivyo hizi zinaingia katika hicho kitengo tunachosema katika alistiqra wa tatabbu, utafiti wa wanawachuoni na kuitafutia huja na dalili na wakafanyia alistinbat. Nafikiri kulingana na muda umekwisha, sijui kama nitasoma hii kiharaka haraka ama tuiwache tuje kwenye jalsa inayofuatia inshallah, manake time imekwisha. Nafikiri tusimamie hapo, sio? Hii nyingine tutakuja kuisoma katika jalsa iliyopita. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Pengine kuna swali kuhusiana na namsha.
Hapa kuna umma mbili ambazo zimezungumzia katika utangulizi wa mnyama, kuna ngamia na ng'ombe.
Naam,
Sasa ni wapi wa ng'ombe ni umma gani? Na
kidogo sijapata vizuri.
kuna wale waliotaka ushahidi wa ng'ombe, kwamba ng'ombe yule manjano na nini wakamshinda,
Naam. Naam.
na kuna ambao wataka ngamia. Sasa kwa nasema ni umma upi uliosema ngamia na upi?
Oh, barakallahu fik. Naam, shukran. Ng'ombe ni watu wa Musa. Ng'ombe ni watu wa Musa, na ni kisa ambacho ni ukurasa wangapi kwenye Suratul Bakara, Sheikh? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi, ni ukurasa ngapi? Walimu wa tahfidhi ndio wanajua. Sasa hapo chini ndio utapata hicho kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na ng'ombe. Bil ikhtisar ni kwamba kijana mmoja alimuua ankoli yake, ammi yake, kwa sababu ya kutaka kurithi. Alipomuua akamtoa nje ya boma, yani manake ni ule mji ambao ulikuwa umewekwa boundary hivi. Sasa watu walipoamka asubuhi wakatoka nje ya boma wakapata fulani ameuawa. Sasa wakataka kujua ni nani aliyemuua, ndio wakaenda kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia wewe ni mtume wa Allah, kumetokea mauaji, tunataka kujua ni nani ambaye amemuua.
Sasa Nabii Allah Musa akaenda kushtaki kwa Allah tabaraka wa taala. Allah akamwambia, waambie watu wako wachinje ng'ombe. Jamaa walipoambiwa wachinje ng'ombe wakaanza kuleta mjadala. Ulama wa tafsiri wanatuambia lao wangelikubali kuchinja ile kesi ingeisha pale, lakini walianza kuuliza ng'ombe gani? Ndio sasa nao Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuwekea tashaddud, tafuteni ng'ombe safra'u fakiu launuha tasuru nadhirin, ng'ombe wa manjano. Na ilikuwa hakuna mjini hapo ng'ombe wa manjano, wanasema ilikuwa ni masafa marefu sana, na alikuwa ameachwa ni hazina ya yatima fulani. Alipokwenda kule wakauziwa pesa nyingi sana. Walipokuja naye wakaambiwa sasa mchinjeni. Alipochinjwa ukachukua zile nyama, Nabii Allah Musa akampiga nazo yule mtu aliyekuwa ameuawa, kisha akanyanyuka akawaambia watu, fulani ndio aliyeniua, kisha akafariki. Kwa hivyo hii ni habari ya Musa alayhi salatu wassalam. Ama ya ngamia ni kisa cha Saleh, ambao watu wake au kaumu yake ilikuwa inaitwa Thamud, ilikuwa inaitwa Thamud, kaumu Thamud. Hawa ndio watu ambao walikataa la ilaha illallah, wakawa wanamwambia Saleh, kama wewe wataka tukukubali, tuoneshe miujiza yako, na miongoni mwa miujiza tunayotaka, tutataka kwenye jabali hapa kutokee ngamia na mtoto. Katolewa yule ngamia na mtoto, ikawa kuna kisima cha maji Sasa kile kisima ikawa kuna masharti, manake yule ngamia akienda peke yake leo, akienda peke yake yale maji yote anayanywa yote anamaliza. Sasa wakawa wamepewa siku moja moja, leo watu wa kijiji, kesho ni ngamia peke yake, hakuna mtu mwingine kunwa maji hapo. Sasa jamaa ikawa wanatakiwa wakienda leo kuchota maji wabebe na maji ya kesho yake, maanake kesho hawaruhusiwi kwenda kuchota yale maji. Mwishowe wakafanya khiana. Ukisoma kwenye Suratu Shams hapo mwisho mwisho utaziona hizo habari, na ukienda pia kwenye tafsiri nyingine nyingine watakuelezea mpaka jina la yule aliyefanya. Wanasema kulikuwa na bwana alikuwa hodari kwa kuchinja, huyo ndiye aliyetumwa pale, kijana fulani akamdunga yani kisu cha mguu yule ngamia akaanguka chini akamchinja. Na alikuwa ni ngamia wa kimaajabu, mkubwa kuliko maelezo vile yalivyo. Kisha baadaye wakamkatakata wakaganya nyama wao wakala. Saleh akamwambia, mmeyafanya haya, nawapeni siku tatu hizi. Allah anawaambia nawapeni siku ngapi? Siku tatu. Siku ya kwanza wakaanza kubadilika sura, wanasema sura zilibadilika zikawa nyekundu, zikawa manjano. Siku ya pili zikawa nyekundu. Walipoona sura zao kila mtu inabadilika, sasa wakaanza ile uoga, ni kweli tutaadhibiwa. Siku ya tatu nyuso zikabadilika zikawa nyeusi, ndio ikawa ndio siku ya adhabu. Wakaangamizwa kwa upepo pia wao. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.
Unatazama.